Mkuu wa wilaya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga ametembelea shule ya sekondari Eco, shule ambayo iko tarafa ya Dosdosi wilayani Kiteto, na hapa akakagua maabara iliyojengwa kwa ajili ya wanafunzi wanayosoma masomo ya sayansi, ambapo pamoja na mambo mengine pia akashauri.
Wanalazimika kuja kusomea huko.
Ah. Inatoka kama madarasa ya kawaida.
Wakati mwingine tunalazimika kufanya hivyo, lakini bahati nzuri kwa mwaka huu 2021/22 kuna bajeti ya madarasa mawili, vyumba viwili vya madarasa.
Sawa sawa. Eh. Okay.
Ndio.
Na hiyo itasaidia.
Itasaidia.
Kwa hiyo usalama wake unakuwaje?
Hii hapa walikuja wakaguzi, walishauri kwamba
Elewa kule mjini
Shule ya Kibaya
iko vizuri sana.
wanayo pia, iko hapa upande wa pili.
iko ndio hapo hapa
Haya, ngoja twende tukaone. Lakini hii mimi inanipa wasiwasi. Huwezi kugarantii kwamba hakuna siku ambayo mtoto anaweza akafanya vinginevyo na kusababisha kuvuja kwa gesi. Sasa ni aidha hii ipandie hapa au tutafutie bomba kama ile insulated.
ili hizi nani zipite ndani kwa ndani.
Itasaidia kuweka angalau usalama.
Kwa sababu maabara ya chemistry mara nyingi wanashare na nani na biology. Kwa hiyo inakuta inasaidia kwa masomo yote mawili kwa wakati mmoja. Physics wao wana, kwa sababu maandalizi yake kidogo yanakuwa tofauti na chemistry na biology. Wakati mwingine kama hakuna maabara wanatumia tu hata vyumba vya madarasa vinaweza vikakomba. Upo changamoto nyingi.
Mimi nakumbuka nilichangishwa kwetu huko miaka mingi. Mingi kabisa, alafu sikuwa kwetu, lakini nililetewa ujumbe maalum wa kuchangia maabara.